Inabidi uingie nyavuni. Sasa unaweza ukaona viungo wengi ambao wana uwezo mzuri wa kufunga, lakini kiungo sio mshambuliaji. Yaani kiungo bado atakuwa na zile quality za kishambuliaji za kufunga. Kwa hiyo unapokuwa na mshambuliaji mzuri, kuna wakati watu wakikamatwa viungo wako, mshambuliaji wako anatakiwa afunge. Akikamatwa mshambuliaji, viungo inabidi wafunge. Kwa hiyo katika eneo ambalo Simba wamemwangusha sana Steve Barker kumshindwa kumsajilia striker mwenye quality ya kucheza Simba. Yaani ndio maana unaona Simba wanapiga pasi nyingi akina Chilambo, Hula, sijui Libase, lakini mwisho wa siku kila cross, kwa mfano leo Kaleso kapiga cross nyingi sana za inswing kama umeziona, ambao ndo moja tule amefunga. Amekuja beki kutoka nyuma ndo amekuja kufunga. Cross zile zimepigwa nyingi sana. Kwa mfano first half Doumbia akapigwa cross kama sita za aina ile na nne zote aligusa yeye miguso yake yeye kwa kichwa. Lakini yote akushindwa hata kupata target ya goli, kashindwa kupata. Kwa hiyo katika eneo la ushambuliaji ndio eneo ambalo kuna changamoto mno kwa Simba, na hata kuna mechi ambazo nyingi tu zinakuja watashinda magoli kwa tabu sana, mechi ambazo zitakuwa zinakaa nyuma kama Coast, kwa sababu timu yoyote inakaa nyuma hivi inahitaji sana pale muwafungue defense line, kwa sababu mkiwa mna viungo wengi, watu wakiwakamata tu wale viungo hakuna mtu, kwa sababu mtapiga pasi hakuna mtu atakayekaa ndani ya box. Unajua asili ya viungo wote wanakuja nje ya box. Kwa hiyo Simba katika hizi mechi tatu zote hawajacheza na timu inayocheza kama Coast inaokaa nyuma. Nani, Kagera walipishana, Pamba walipishana, Singida walipishana. Kwa hiyo mkipishana Simba, kwa sababu wana viungo wengi, ndio mtatengeneza mianya mingi sana ya kuwafunga. Ila ukicheza na timu ambayo inakaa nyuma hivi kama Coast, kwa timu ya Simba ambavyo haina mshambuliaji mwenye quality kubwa, ndio maana umeona wamewasumbua namna hii. Lakini wangekuwa na mshambuliaji mwenye quality Simba, nafikiri wangeweza kuwafunga mapema tu. Na hiki ndio kitu ambacho Simba kitawatafuna sana, kukosa striker mwenye quality kubwa. Yaani mtu aliyemsajili Doumbia, nafikiri hajawatendea haki Simba, hajawatendea haki.
Licha ya
Ndani ya dakika 90 mnyama Simba anamaliza pasi kuwa na kadi nyekundu, lakini pia vile vile tumeshuhudia FVS imeenda kuwanyima Simba Sports Club penalti yao.
Leo nafikiri siku yao nzuri Simba hawajapata red card, lakini video support imeonekana ni chungu kwa Simba kwa sababu mechi ya leo ametokea matukio manne yote ya kuomba kadi. Kadi za Simba zote mbili zimemezwa, kadi za Coast zote zimerudi. Unajua Coast mpaka mechi inaisha kadi zao wanazo mkononi, umeelewa? Kwa hiyo matukio yalikuwa manne yote yamekuwa na faida kwa Coast, umeelewa? Maana yake inamaanisha nini? Kwamba Simba kwenye video supporter kila wanachokiona, wakiomba wao inakuwa sio, wakiombewa wao inakuwa ndio, umeelewa? Kwa hiyo Simba nafikiri mpaka sasa video supporter ni mwiba mchungu sana kwao. Na mimi kitu cha kushangaza, unajua katika timu ambayo ilipigia kelele wanaitaka video supporter ilikuwa ni Simba. Walikuwa wanasema Young Africa msimu uliopita wamebebwa sana. Kwa hiyo sasa Simba wameitaka video support, imekuja, lakini video supporter inawasaliti Simba. Yaani video supporter ingekuwa inajua kama mtu aliyempa kazi ilikuwa ni Simba kwenye ligi, basi asingekuwa anamwangusha kiasi hiko.
Kiwango cha Ramadhani Chuma kimejirudia tena leo. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na kiwango hiki?
Golikipa mzuri sana sana, isipokuwa tu mabeki wake ndio watu ambao wanamwangusha. Anaendelea, unajua huyu ndio golikipa anaongoza kwa save kwenye ligi kuu mpaka sasa, na leo ameonesha iko ambacho sisi tunakiona kuendelea kufanya save za hali ya juu. Hata leo pia uimara wake umeweza kusababisha timu yake kufungwa 1-0. Na siku zote ukiwa na golikipa mbovu utafungwa tu, umeelewa? Sasa Ramadhani Chuma anaendelea kuimarika kila siku, bado kijana mdogo. Nafikiri akiendelea kudaka hivi msimu ujao tutamuona kwenye timu za Kariakoo. Unajua wachezaji wengi wanacheza, mwisho wa siku wanataka waende Kariakoo kama wakikosa timu nje ya nchi. Kwa hiyo na yeye aendelee kukazana, atavaa jezi zoyote wa Kariakoo, Azam, Simba au Yanga, hata Singida, na yeye aende akapate kiinua mgongo chake.
Shukrani sana.
Nashukuru.